Bismillahirrahmanirrahim. Naitwa Abdallah Idi Al-Hadhrami, shekhe wa wilaya ya Kigamboni na mwenyekiti wa kamati ya amani wilaya. Kwa hakika tupo hapa kwa ajili ya iftari ya watoto yatima na wenye maisha hatarishi na baadhi ya watoto wa kitaa. Ni jambo la kufurahisha ambalo linapendeza kumpendeza Mungu, lakini linatia matumaini. Na kwangu mimi kulisha chakula, kuwapa wanyonge na kuhakikisha wale wasio na furaha kuwa na furaha ni katika jambo ambalo linalofanya dunia iendelee kuwa baraka na dunia iwe ni mahala halisi pa kuishi, kwa sababu Mungu alituumba akataka tuishi kwa furaha na amani. Na ndio maana Mungu akatuletea kila kitu, madini, akatuletea mimea, akatuletea bahari. Lengo Mungu aliumba hivi vitu vyote, tunaambiwa wa khalaqa lakum ma fil ardi jamia. Vitu vyote hivi Mungu alikuumbieni nyinyi wanadamu. Kwa hiyo wanadamu wakipewa vitu wakafurahia, ndio malengo ya Mungu kuwaleta hapa duniani wamwabudu, lakini akaona katika mazingira mazuri na ya furaha. Kwa hiyo ni jambo linafurahisha na linaleta baraka. Lakini pia kulisha chakula na kukaa pamoja kunaongeza upendo, kunaongeza baraka, lakini ni kinga. Kuna matatizo yanakingwa kwa watu, kwa nchi, kwa maeneo na kwa miji, kwa sababu tu wale watu ni wakarimu. Mwenyezi Mungu anakuwa anawafurahia na Mwenyezi Mungu anakinga. Kwa hiyo ni jambo la baraka, ni zuri. Na kwa vile tuko na watoto, tunahusia sasa wale waliopo katika vituo, walezi wahakikishe watoto hawa wanalelewa, wanasomeshwa na wanazifikia ndoto zao. Wawapiganie sana watoto kwenye adabu, kwa sababu maadili yanamong'onyoka kiasi ambacho tunapata mashaka tutapata jamii gani nzuri huko mbele. Lakini wawapiganie wasome ili watoto waweze kusimamia ndoto zao na hatimaye na wao waweze kufikia katika matarajio ya maisha yao.
Naam, pengine shehe, tumesikia katibu hapa wa taasisi akisema kwamba anahitaji ushirikiano zaidi na anahitaji misaada zaidi, akikulenga zaidi wewe kama shehe una influence kubwa katika jamii, pengine nini cha kufanya sasa ili kuweza kuwasaidia watoto hawa katika kupata misaada zaidi?
Kwa hakika mimi ni wajukumu wangu na kazi yangu ni ulezi, na nalea hivi vituo na hawa mpaka walezi nalea. Kwa hiyo bado nitaendelea kutoa ushirikiano wa hali na mali, na tunafanya kwa ajili ya Mungu, hatuna haja kueleza, na vingi tumevifanya na tutaendelea kufanya. Lakini seme jukumu la malezi la watoto hawa ambao wamekosa walezi wale rasmi wazazi wao, ili ni jukumu la kila mmoja katika nchi. Yani lazima majirani washiriki, wazazi washiriki, watu wa karibu washiriki, serikali ishiriki, viongozi wa dini tushiriki. Hawa tusipowashughulikia pamoja, tukawaweka mahala wakapata dini yao, wakapata maadili, wakapata elimu, wakaweza kujua maisha yao, wakibaki mtaani, hawa ndio watakaotokea wale panya rodi, hao ndio watakaotokea wale watoto pori, hawa ndio ambao wanaweza wakafanya sasa tusilale, tusiwe na amani na tukajikuta wote baadaye tunajuta kwa hali hii. Kwa hiyo kutengeneza jamii hii ni kulinda kusiwe na bomu la mfumko wa uhalifu, bomu la mfumko wa mambo ya machafu. Kwa hiyo ni jamii yote inawajibika na sote tushirikiane kutekeleza jambo hili. Usipomlea mtoto wa mwenzio akaharibika, atakuja kumharibu mtoto wako. Usijali, watoto wetu wa watu wema walioharibika wameharibiwa na watoto wabaya ambao walikosa malezi. Kwa hiyo ukikubali mtoto wa mwenzio apotoke, basi inawezekana na mtoto wako akapotoka, kwa sababu sisi kwenye dini tunaambiwa ubaya una nguvu kulokea kwenye wema kuliko wema unavyoweza kuambukiza ubaya.
Naam, shehe, pengine sasa hivi tupo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini pia ndugu zetu wa Kristo wapo katika mwezi wa Kwaresma. Pengine hii inatoa tafsiri gani hasa zaidi tukielekea katika uchaguzi mkuu ambao unatarajiwa kufanyika hapo baadaye mwakani?
Kwa hakika sisi kwenye Qur'an sura ya pili aya 183 iliyofaradhisha saumu, Mungu amesema, enyi mlioamini mmefaradhishiwa saumu kama waliofaradhishiwa waliokuwa kabla yenu. Yani sisi kwenye Qur'an tunaambiwa kwamba nyinyi fungeni, lakini kabla yenu walikuwa wanafunga. Kwa hiyo tumefurahi pia kwamba na ndugu zetu wa madhehebu ya Kikristo wako kwenye funga ya Kwaresma, na kwenye vitabu inatajwa pia Mariam, kwenye Qur'ani imetajwa Mariam naye alikuwa anafunga. Kwa hiyo funga maana yake ni watu wanakuwa karibu na Mungu. Tutumie fursa hii ya ukaribu na Mungu, watu imani zote. Tuombee nchi yetu amani. Tumuombee rais wetu awe na utulivu, busara, hekima na endelee kuwa imara kuiongoza nchi hii na wote waniyemsaidia. Kwa hiyo saumu hii ni fursa pekee ya kumlilia Mungu, kwa sababu wakati wa kufunga Mungu anakuwa anakubali sana maombi ya waliofunga, kwa sababu hichi kinywa mchana kutwa hakijala, mchana kutwa hakijatukana, vinywa vyetu havijafanya mambo machafu. Tukimwambia Mwenyezi Mungu, linda nchi, msaidie rais, tusaidie, tupe amani, tupe riziki, tuondoshee mabalaa, Mungu atajibu. Tutumie umoja huu wa hizi somo kumlilia Mungu kupata salama na amani kwenye nchi yetu kuelekea uchaguzi mkuu.
Shukrani.
Asante.
Uifunga maanisha ile pointi ya kuwataka watoto wasome elimu dunia na elimu dini kwa pamoja. Izungumze kama kwa dakika moja hivi. Muhimu sana.
Haya. Swala la kusoma, watoto wasome elimu zote. Wasome elimu za dini ambayo tumezuia kusema elimu akhira, na wasome elimu za sekula ambazo tunaita elimu za dunia. Lakini sisi kwetu hakuna elimu dini na elimu dunia. Kwenye dini elimu zote ni elimu za wajibu. Mungu ameamrisha watu wasome. Mungu aliposema soma, alisema soma chochote kwa jina la Mola wako. Hata ukisoma udaktari ni amri ya Mungu, ukisoma dini ni amri ya Mungu. Kwa hiyo watoto wasome masomo yote, ndio amri ya Mungu, sio wachague kile cha kusoma. Asante.
Kwa majina naitwa Rifai Ali, ni mkurugenzi wa The PINKTIE Foundation. The PINKTIE Foundation ni taasisi isiyo ya kiserikali na tunadili sana na issues za wanawake na watoto. The PINKTIE Foundation ina utaratibu wa kufanya iftar kila mwaka na hii ni mara yetu ya tatu. Mwaka jana na mwaka juzi tulifanya vituo kimoja kimoja, lakini tunashukuru Mungu mwaka huu tumeweza kufanya vituo vinne, yani tumekusanya watoto wa vituo vinne tofauti, tumewaweka pamoja, tutafutari nao kama mlivyoona, tumewapa elimu mbalimbali za kujitambua na vitu kama hivyo. Lengo la iftari hii hasa ni kuwashawishi watoto waliokuwepo mitaani. Kuna watoto wengi sana wako mitaani, watoto ambao wamekimbia majumbani mwao kwa sababu zao tofauti tofauti. Lengo la iftari hii ni wao kuona kwamba sehemu salama ni sehemu hizi za vituo vya kulelewa. Kuna makao maalum ambayo yameandaliwa na serikali, ambayo yanahudumiwa na serikali, na kuna vituo vinavyohudumiwa na watu binafsi. Kwa hiyo wito wetu ni kwa watoto wote waliokuwepo mtaani kwamba waone mtaani si salama, si sehemu salama kwao, na waweze kuingia kwenye hivi vituo wapate malezi bora, waweze kujiunga na shule, waweze kujiunga na elimu mbalimbali kwa mustakabali wa maisha yao. Hii ndo lengo la iftari hii.
Hii programu ya Kataa Kitaa mpaka sasa hivi imekuja na mafanikio gani kwanza imeanzisha? Na inadili na nini hasa?
Hii kampeni ya Kataa Kitaa kama inavyojieleza ni kukataa mtaa, kukataa kukaa mtaani. Na tunashukuru sana kampeni hii imefanikiwa kwa kiasi kikubwa. Kuna watoto zaidi ya 70 wameweza kutoka mtaani na kuingia kwenye vituo vya kulelewa. Kwa hiyo tunashukuru kutokea tumeanza hii kampeni 2020, na tulianzia pale Mnazi Mmoja, tulizindua rasmi Mnazi Mmoja siku ya watoto wa Afrika. Ilikuwa siku ya watoto wa Afrika ndo tulizindua rasmi. La mpaka sasa hivi 2025 tuna watoto takriban 70 walotoka mtaani na kuingia kwenye vituo vya kulelewa. Kwa hiyo hayo ni mafanikio makubwa sana kwetu, na tunaamini tunavyozidi kufanya na kuwashawishi na kufanya vitu kama hivi, hafla kama hizi, watajiunga wengine wengi zaidi. Ndio.
Naona zipo jitihada na wadau kama nyinyi na wengine, lakini bado tuna ongezeko la watoto kutoka mtaani. Changamoto iko wapi na jamii inaweza?
Yeah. Okay. Changamoto kubwa inayo okay. Changamoto kubwa inafanya watoto, wimbi la watoto liongezeke mtaani, inaanzia majumbani, inaanzia kwenye ngazi ya familia. Ni wito wetu sisi kama wazazi tujitathmini huko majumbani kwetu, kwa sababu kuna watoto ukiwauliza wanakuambia wameondoka nyumbani kwa sababu ya ugomvi wa baba na mama. Yaani ile trauma ya kumuona mama anapigwa na baba kila siku inamuumiza kiasi kwamba ameamua kuingia mtaani. Kuna mwingine anakwambia nikirudi nyumbani naweza nikamchoma kisu babangu. Kuna mtoto aliwahi kutuambia hivyo. Kwa sababu gani? Kwa sababu anamtesa mama. Kwa hiyo kuepusha hilo, bora mimi nikae zangu mtaani. Kwa hiyo kuna mambo mengi sana yanayochangiwa na sisi kama wazazi kwenye ngazi ya familia. Tunatakiwa tuangalie malezi ya watoto, kwa sababu wimbi kubwa linatoka Majumbani, wanatoka majumbani, ni watoto ambao wengine wana baba na mama, sio yatima, wana baba na mama, lakini wengine wanakimbia unyanyasaji wa kijinsia, wengine wanalawitiwa na wajomba, makaka, wanabakwa, yani mambo mengi sana. Kwa hiyo kama wazazi tunatakiwa tukae chini, tujitathmini, tuone kwamba tuna nafasi kubwa sana sisi kama wazazi kuwafanya hawa watoto wasikimbilie mitaani. Kwa hiyo kama taasisi ya The Pink Tie tunafanya kwa nafasi yetu, lakini bado baba, mama, shangazi na walezi wote walikuwa majumbani wana nafasi kubwa sana ya kuwafanya hawa watoto in the first place wasiingie mtaani.
Kwa majina naitwa Zahara. Naishukuru kwa siku ya leo, imetukaribisha na imetufurahisha sana. Naishukuru taasisi ya leo imetufurahisha sana kwa kukaribisha hapa. Sikuwahi kufika lakini ndo nimefika. Naishukuru sana, imetufurahisha na imetuburudisha zaidi.
Sawa, wito wako kwa wengine?
Wito wangu ni kwamba tupendane tu, tuzidiane, tusisauliane.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Faisal Hashim, natokea kituo cha Lady Fatma. Asanteni kwa kutualika hapa, kutupa iftari ya leo. Tunashukuru sana taasisi ya leo, tunaipenda sana na tunashukuru sana, asanteni. Na tunahitaji taasisi nyingine kama hii zijitokeze, zije kama kutufuturisha au kuja kutufurahisha kama hii leo tulivyofanya. Asanteni sana.
Ni kuimarisha ulinzi kwa wanawake na watoto dhidi ya unyanyasaji wa kijinsia, lakini pia huwa tunatoa elimu mbalimbali dhidi ya unyanyasaji wa kijinsia, elimu za kujitambua na vitu kama hivyo. Tuna programu mbili ambazo tumeanza nazo tokea mwaka 2020. Programu ya kwanza ilikuwa ni ya Boy Child. Tulikuwa tumepata malalamiko na tukaona kwamba kuna gap, watoto wa kiume wamekuwa waogaoga sana. Uongo? Unaona, wanaitikia wa kike, wa kiume waitikii. Kwa tukasema tunatakiwa sasa na mtoto wa kiume tumwangalie kwa upande huo. Hayo sitayaongelea sana, lakini programu ya pili ilikuwa ni Kataa Kitaa, na programu ya Kataa Kitaa ndio haswa iliyotuweka hapa leo. Kataa Kitaa ni programu ambayo ilikuwa na lengo la kuwatoa watoto mtaani na wakubali kulelewa kwenye vituo maalum ambavyo vimeandaliwa na serikali na watu binafsi. Kwa mwaka 2020 tulikutana na watoto Mnazi Mmoja, tukafanya hafla, tukawahubiria, tukawaelezea. Kuna ambao tulifanikiwa wakaenda kwenye vituo. Alhamdulillah, kwa hayo ni mafanikio makubwa sana kwetu. Na mwaka jana tukaendelea kwa kuwaalika watoto wa mtaani kuja kufutari na sisi pamoja na watoto yatima, ili wale wa mtaani wasome, waone jinsi wenzao wanavyokuwa kwenye makazi, jinsi wanavyolelewa, na wao waweze kukubali kutoka kule mtaani waingie kwenye hivyo vituo maalum vya kulelewa. Hiyo ndio ilikuwa lengo kubwa la programu yetu ya Kataa Kitaa, na tumeendelea hivyo, na huu ni msimu wa tatu, tunashukuru. Hapa kuna watoto wanaotoka kwenye vituo vya watoto yatima, lakini kuna watoto wanaotoka mtaani wamekubali kuingia kwenye makao. Tunashukuru sana kuona kwamba malengo yetu yamefikia asilimia kadhaa. Hatujafanikiwa moja kwa moja, lakini tunashukuru sana kwa hilo. Kwa hiyo mgeni rasmi, mheshimiwa wetu, shehe wetu wa wilaya, hapa mbele yako unawaona ni watoto wenye mahitaji mengi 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 sana. Kwa sura zao unawaona wana mahitaji mengi, na haya madogo ambayo Pink Tie at least tunaonyesha kuwapatia yanawapa faraja. Sisi tunaomba ushirikiano, tunaomba ushirikiano kwa sababu kama ulivyotangulia kusema kwamba hatutoi kwa sababu tunacho, Tunatoa, tunafanya haya yote kwa sababu tuna moyo wa kusaidia. Kwa hiyo na sisi tumekubali kuwa daraja la hawa watoto kufikia malengo yao. Hao ndo kama hivi kuwakutanisha na wenzao hapa hapa, wenyewe wataconnect hapa hapa, na sisi wengine wadau wataona, wataguswa, ili mwakani tukisema jamani, kuna kituo wanahitaji nguo, ni rahisi mtu kuelewa kwa sababu amejionea kwa macho yake. Tulitamani paneli ijae, lakini kwa bahati mbaya wageni wengi wameshindwa kufika kutokana na majukumu tofauti tofauti. Kwa hiyo shehe wetu wa wilaya, mheshimiwa, tunashukuru sana.